Kingine ambacho nataka niwaambie wachimbaji wa Tanzania, na kwa sababu niko hapa, kuna kasumba moja ambayo tunayo ya kutamani kutokukua. Tunaona raha kujiita wadogo. Hata aliye na mtaji wa zaidi ya milioni 10 kama Ruvuma Coal, naye anaenjoy kujiita mimi mdogo. Na tumejivisha koti la unyonge ili kufanya mambo fulani yaende tunavyotaka. Mimi maoni yangu, na hapa nasema kama Doto Biteko, wala sio kama waziri wa madini, ona fahari kukua. Taja nilikuwa hapa, nimeshafika hapa. Leo ukiulizwa kwa takwimu tuna wachimbaji wadogo wangapi, utasema tunao milioni kadhaa. Wangapi wametoka kwenye udogo kwenda kwenye uchimbaji wa kati? Hauwezi kuwaona kwa sababu wengi wao hawataki kuwatambulika kama ni wachimbaji wa kati. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba kwa kuwa tuko kwenye sekta ya madini, lazima tu appreciate growth. This is not a speech making day. Leo sio siku ya hotuba. Tumekutana hapa kushauriana. Si nyinyi mmetushauri na mimi nawashauri. Mimi Doto nawashauri mu appreciate kukua. Ulikuwa unachimba tani 500, umepanda umefika tani 1000, umepata oda umefika tani 15,000. Appreciate growth. Hata Mungu atakubariki. Lakini ukikutana naye ni kilio na kilio, na kila mwaka tunakutana hatubadiliki. Hiki ninachotaka kusema nakiona, inawezekana kwenye makaa ya mawe hakuna, lakini kwenye dhahabu nakiona sana. Mtu amejenga CIP ya dola milioni 5, lakini anasimama hapo anazungumza tena, anapata dhahabu kwa mwezi kilo 20, kilo 30, halafu ananyosha mkono katika darasa, sisi wadogo, sisi wanyonge. Kwa sababu gani? Wanaamini mkubwa lazima awe mzungu, kwamba wewe Mswahili mweusi kama Doto Biteko hapa huwezi kukua, na kwa sababu ukikua ukiwa mweusi ni dhambi, bora ubaki mdogo. To appreciate growth, tukue. Kama unaona kuna growth, be proud. Kama huyo bwana Ruvuma Coal amesimama hapa anazungumza, tulikuwa hapa, tuko hapa, tumeajiri watu 700, kodi tumelipa hii na hii, tunawachukua nyie, tunaenda kuwatambishia watu wengine kwenye nchi nyingine. Leo wachimbaji wadogo nchi hii, miaka 5 iliyopita, wachimbaji wadogo wote nchi hii walikuwa wana account kwenye mapato yote ya nchi 4%. 4% peke yake. Leo wamepanda wamefika 40%. Maana yake ni kwamba migodi mikubwa ndio wana account 60%, wadogo wana account 40%. Lakini huwaoni wakiappreciate, sisi tunakuja kuwaona kwenye takwimu. Nimekaa sana kwenye hilo eneo. Lakini kwa sababu pamoja na umri wangu kwenye sekta hii mimi ndo msimamizi wenu, lazima niwaambie ukweli. Let's appreciate growth. Let's embrace growth, na tuone kukua ni jambo jema, ni jambo ambalo linaipa heshima serikali. Siku tukisimama tuseme, Mheshimiwa Rais, wakati mwaka wa jana unaisha tulikuwa na wachimbaji 26. Kati ya hao 26, Mheshimiwa Rais, wamepanda kutoka wadogo leo ni wachimbaji wa kati, na mmoja kati ya hao wawili anahangaika kuwa mchimbaji mkubwa. Mheshimiwa Rais, kama tuna maeneo mengine tuwape kwanza hawa kabla ya kuwapa wageni. It makes a lot of sense.